Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Malonza, waheshimiwa seneta pamoja na mbunge wa sehemu hii na maseneta, na seneta pia wa kutoka Tana River pamoja na mbunge wa Tana River, viongozi wa tabaka mbalimbali, our development partners, wananchi wa Garissa, hamjambo. Salamu alaikum. Mimi ningependa kunena machache sana kwa sababu mkubwa wetu yuko hapa ambaye ni naibu wa rais. Watu wa Garissa tunawapenda sana. Poleni kwa yale yametokea. Tulipata habari hizi kwa mshtuko kwa sababu hatukutarajia miundo msingi yetu itaweza kuvunjwa kwa ile hali imefanyika wakati huu. Kwa kweli, kama vile seneta wenu Haji amesema hapa na mheshimiwa mbunge wenu Dekow, hii madhara ambayo imetokea sehemu hii haijafanyika miaka zilizopita, kumaanisha kwamba hii shida ya tabianchi ambayo ni climate change inaendelea ikiharibika, haswa wakati tunabomoa misitu kwa upande za juu, sehemu zile ambazo zinanyesha, na inaumiza wananchi kwa sehemu za chini kama hapa. Kwa hivyo we have climate change and it's a reality. Tunasema kwamba watu wengi hawakuumia sana 97 kama wakati huu, lakini ukweli ni kwamba tumeharibu misitu zaidi kutoka 1997 mpaka sasa, na pia tumeharibu pia, tunajua kwamba population imeongezeka, kwa hivyo wale ambao wameathirika ni wengi. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nataka kusema kwamba from day one ambapo hii maneno ilifanyika, mimi nimeketi chini na viongozi katika wizara yangu, PS wetu Mbugua na ma-DGs wote ya agencies yote ya serikali, na tukatangaza kwamba ile agency yetu ya KeNHA, Kenya National Highways Authority, kwa sababu barabara kuu ya kutoka Nairobi, Garissa, Wajir kwenda Mandera ndio iliathirika zaidi, tukawaambia watu wa KeNHA wakuwe coordinating agency. Na ili hata kama tulikuwa kwa hali ambayo ni ngumu sana, tumeweza kusaidia kwa uwezo ambayo tulikuwa nayo. Na kusema ukweli, maji ambayo kwa mfano iliharibu kwa bridge yetu hapa ya Garissa, ama yale maji yamesababisha madhara huko Elwak Town, ambayo Elwak Town yote imeathirika, ama yale yote yamefanyika kukata barabara zetu kwenda Bura kuelekea Tana River, hiyo yote haingeweza kuepukika na hakuna njia ingine tungeweza kuvuka, lakini kupitia ushirikiano wa serikali tukatafuta njia, na sasa hivi ili bridge yetu ya Garissa imefunguliwa na hii bridge ya kutoka pia ile connection ya kutoka Nairobi kuja Garissa na connection kutoka Tana River kuja Garissa sasa imekuwa restored. Lakini tunajua, and I want to be very forthright, tunajua kwamba tumeambiwa itaendelea kunyesha na maji ikizidi kuwa nyingi, tunajua ile tumefanya saa hizi is a temporary measure, hatujamaliza kufanya kazi. Sitaki kesho mvua ikitokea watu waseme tulifanya kazi yenye haikufikia nyinyi kuweza kuvuka kuja hapa. Kwa hivyo tunaambia, we want to request you, Your Excellency, to tell our business people, wale wa mafuta, wa chakula, essential food, waweze kuleta kwa wingi kwa wakati huu kabla haijanyesha, iwekwe kwa Garissa Town, ili ikinyesha tena tusikuwe na ile shida tumekuwa nayo. Pia tunafanya kazi na Kenya Defence Forces na ile unit ya polisi ambayo inaitwa Coast Guard kuhakikisha kwamba kuna boat itawekwa kwa sehemu hii, ikikwama zaidi wawe watu waweze kuvuka kwa sehemu ya Garissa na ule upande ule wa Tana River. Pia tunataka kusema ya kwamba tumerestore barabara hii ya Garissa, tumerestore. Kuna uwezekano kufika, kuna shida kidogo kufikia Wajir, na shida kubwa ni hapo Habaswein. Habaswein saa hizi haipitiki, na tumesema kwa leo na kesho tunajaribu kumwagia mawe nyingi sana ili malori ziweze zikavuka. Pia tunataka kuomba wanabiashara wenye watatusaidia kupitisha chakula kwa wakati huu. Tukitengeneza kesho, wale wanafanya biashara watusaidie kubeba chakula, kwa sababu tunataka kuunganisha hapo na kuunganisha mpaka ifike Mandera kupitia Kotulo. Kwa wakati huu tuweke chakula nyingi, kwa sababu kwa habari tuko nayo haitakuwa kwa muda mrefu, pengine wiki 3 Mwisho ya mwezi huu maji itakuwa imesimama. Alafu sasa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tuko na mpango kubwa sasa ya kurestore infrastructure kwa hii northern part of the country mpaka sehemu hii kuwe na barabara ambazo zinatosha. Mi nataka kusema, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mi nakushukuru sana kwa sababu wewe binafsi wewe, ingawa umepanga na rais, rais akakupatia to coordinate kwa hii kazi, wewe binafsi pia umekuwa a personal defender ya mambo hii, especially kwa ministry yangu kuhakikisha tumepata pesa ya kuunganisha hizi barabara, na ile pesa tumepewa kwa emergency 1 billion, tutahakikisha hizi barabara zinaweza kuungana. Na mimi nawaomba watu wa Northeastern, hamtawachwa nyuma. Kwa serikali hii tumetenga, na sio kutenga, tumeshatangaza kandarasi. Kandarasi iko tayari. There is no region that is getting the biggest development project ya mabarabara kwa muda ya miaka 3 iko mbele, yenye iko guaranteed amount, kwa sababu ni pesa tumefanya na development partners, African Development Bank, World Bank. Projects yenye iko hapa, Your Excellency, ni 100 billion shillings. 100 billion. It is massive. In fact, we have worked already na tunafanya na Defense Ministry na Interior Ministry. Tunataka tupewe proper security. Our contractors, hii mvua ikiisha, wakuje site, tuhakikishe North Eastern ambayo iliwekwa nyuma wakisema kwamba it is low potential, sasa itakuwa high potential, and the counties of the future of our country itakuwa kwa sehemu hii. Hiyo project sio ati tunaunda barabara peke yake, tunajenga mashule, tunafanya water pans, tunasaidia kwa kuweka boreholes, tunategemea kujenga health centers. So this 100 billion will make sure that Your Excellency will make a big difference in the northern frontier counties. Now this is the government. This is the government that will connect marginalized areas na ile nchi zingine za nchi ambayo kwa miaka mingi imekuwa mbele kuliko watu wa Northeastern. Kwa hivyo mi nawapenda, tunawapenda. Mheshimiwa Aden Duale alikuwa anafaa kuja hapa, tunafanya kazi na yeye, lakini Mheshimiwa Rais ametuma yeye kwa safari ya kwenda huko Ghana. Yeye tunashirikiana pamoja kwa Ministry ya Defense na Mheshimiwa Kindiki kwa Ministry ya Interior kuhakikisha services zimewekwa hapa. Thank you, Your Excellency the Deputy President, for the good work you have been doing, for your energy. Mheshimiwa Riggy G ni mtu ako na nguvu, msema kweli, mtu ako na bidii na ametusaidia sisi hata kama mawaziri kutuelekeza kwa ile njia nyembamba ya kuhakikisha kwamba hali na mali ya sehemu hii inalindwa na maendeleo inatoka upande huu. Mimi nataka tu mkuwe patient kidogo. Mheshimiwa Senator amesema kuhusu Garissa Bridge. Hatutapiga kiraka ile bridge iko hapo. Hapana, tunajenga bridge mpya. Inawajengea nyinyi a new bridge. Na kandarasi tayari tushapeana. Sio ati ni pia, sio ni vitu ya kutenga na kupanga. Iko tayari, bridge imesha, tumetangaza, contractor tumepata, mvua ikienda chini, mtaona tunajenga new bridge kwa Garissa hapa. Hii mzee mtatumia na ngamia nyinyi kuvuka. Ile ingine ndio itakuwa barabara halisi ya kuweza kubadilisha sehemu hii. So msiwe na wasiwasi, sisi hapa mnajua tunasikia watu wanasema huko ati, "Oh, serikali hii, oh, haijafanya hii, haijafanya vile." Hakuna infrastructure inaweza kujengwa kwa mwaka moja. Lazima ukiingia unajipanga kwanza, uangalie hii store iko na pesa ngapi. Tukauliza Riggy G, "Hebu tuangalilie ilibaki ngapi?" Akatuambia hakuna, hata panya hakuna huko ndani. So lazima tungejipanga. Lakini sasa hiyo muda tumemaliza ya mambo ya kujipanga. Mtaona mwaka kesho vile jembe na shoka pamoja na mashini itakuwa inalima chini, tusonge mbele. Mungu awabariki, asanteni sana.